Leo nimeona nilete somo fupi kuhusu jinsi ya kutumia mfumo wa Quality Assurance System au mfumo wa udhibiti ubora mashuleni. Utaandika School Quality Assurance System. Mfumo utafunguka kama hivi. Funguka kama hivi, kunipa sehemu ya kuandika email. Sasa hiyo email na password ni ile ambayo utakuwa umetumiwa na afisa TEHAMA wa wilaya yako. Baada ya kuweka password na email, kwa sababu tunafanya majaribio, hii niliweka hapo ni majaribio. Okay, mfumo utaonekana namna hii baada ya kufunguka. Kuna school information, alafu kuna staff, alafu kuna assessment, alafu kuna team. Tutaanza na sehemu ya kwanza ya school information. Utagusa hiyo sehemu ya blue hapo juu. Kuna dashboard hapa, kuna classes 8 au madarasa 8, masomo 12, staff 4 ambao wameshaweka hapo, na learners au wanafunzi 1006. Tatu inayofuata, gusa hapo kwenye head of school. Head of school taarifa zake, utaenda hapo kwenye add new head of school, utapewa sehemu hapo. Unaweza kaandika majina yako matatu. Majina matatu utaandika jina la kwanza, la pili na la tatu hapo. Andika email, alafu andika namba za simu. Lakini jambo la kuzingatia kwenye kuandika namba za simu, usianze na 0, anza na 255 ambayo ni kodi namba ya nchi. Baada ya kuweka kodi namba, maana yake either kama ni 7 au kama ni 6 kulingana na mtandao unaotumia, utaandikia namba za simu 55, alafu utaendelea na zinazofuata. Baada hapo chagua education level hapo, kama ni degree, diploma, certificate, masters, PhD. Yes, utachagua moja hapo. Aliyoajiriwa, fanye kama kaajiriwa, kwamba kaajiriwa March 2023, fanye siku ya tarehe 1 March, utaset. Alafu date of appointment kawa appointed, fanye na tarehe 15, na tarehe ya leo tarehe 16. Hivyo utasave. Sasa kwa sababu tunafanya majaribio, si nitasave, nitarudi kwenye, nakuwa nimemaliza hiyo ya kwa nakuwa nimemaliza sehemu ya head of school. Baada ya hapo nitakuja kwenye class. Kwenye class ni haya madarasa. Kwenye hii demo yetu hii ya majaribio kuna nursery class 1 to class 7. Namna hiyo tayari yashawekwa hapo. Okay. Alafu kuna subjects, masomo. Ukitaka kuongeza somo, kuna somo unaona umelisahau, utagusa add subject. Add subject, utachagua somo hapo, uta highlight ile somo. Ukishamaliza utakuja mwisho kabisa kwenye save. Ukimaliza save utarudi hivi. Lakini kama kuna somo ambalo ulihitaji hapa, utabonyeza kulifuta. Mfano mimi nimeandika hii study za awali za maisha, hii namba 4. Tufanye kwamba haihitaji, nitabonyeza delete. Itaniuliza are you sure? Kama nataka kufuta nitabonyeza okay, lakini kama sitaki nita cancel. Hapa na cancel kwa sababu ni kwa majaribio na nini. Okay, tunakuwa tumemaliza sehemu ya subjects. Kwa hiyo nakuwa nimemaliza ile domain ya kwanza.